Welcome once again to Afro Kivu TV Online. Your name?
My name is Jofi Melody.
Who is Eric to you?
Eric is friend and he's African and he presents in our community where we're from, so we support him.
Thank you guys. I just wanted to hear what you guys are saying about Eric. Justice for Eric.
One hand, justice for Eric. Justice for Eric.
Justice for
Eric.
De Gaulle.
De Gaulle, De Gaulle. General De Gaulle.
Yes. Tuko na De Gaulle hapa. De Gaulle, wewe ni nani?
Mie, ewa niko mkaaji saa wengine wote.
In this group, wewe ni nani?
Group gani tena hii?
Justice for Eric.
Just for Eric. Ah, niko mkaaji kama wengine na niko leader saa vile bote because bote ni bali.
Thank you.
Yes.
A leader, what are you saying about just Eric?
I mean, I think we need justice for him because what happened to him was crucial and he didn't deserve to go that way.
Your advice to other youth members?
On Eric, if we have to take Eric's situation, this can happen to anyone. And I do not have an exact advice. All I can say is that we just all need to be careful out there.
Thank you.
You're welcome, man. Asante bwana.
All right.
Yeah.
Hi, I'm Atondo Lucia, and I'm just a community leader, and we're gathered here to remember our brother who was unfortunately taken away from us due to gun violence. And this is an issue that's prominent in America, and we'd like to see more justice. We'd like to see more reform. We'd like to see our local leaders standing up and changing the system, because if the system doesn't change, then we're going to continue to lose more young lives, and the youth are the leaders of today. So when the youth die, then what's the future for us? We'd like to see the guy who committed this atrocity brought to justice. I'm not a family member. I can't speak for the family, but as a community member, as a community leader, I like to see him held accountable. I would like to see the city do more, be faster with their response, because if the response team was faster, then maybe we could have our brother here with us today. Thank you.
Thank you. Hello guys, once again this is Mack Joe, the presenter of Afro Kivu TV Online. We are here on this matter of Eric. So we are here with his team. Let's ask them questions. Wewe bakwita nde?
Mazina yanje banyitaga Isa.
Amazina banyitaga Edi John.
Mazina banyita Samuel Chris.
Banyita Niyonzima Robert.
Majina wanaita Kato.
Banyita Irandi, secretary w'iyi timu.
Oh, my name is Isaac. I'm from Uganda.
Kwa majina wanaita Isha Richard.
Amani AK. I'm Fidel from Uganda.
Thank you. Captain, we have a couple questions for you. Tuna maswali kama matatu kukuuliza. Eric unamjuaje?
Eric kweli nilikuwa nasimfahamu isipokuwa mpira ndio imeniacha mimi namfahamu zaidi, sababu wakati walikuja nilikuwa nasimfahamu kweli mzuri, ila wakati tulijuana tukaanza rafikiana na kuungana ku team, tukaenda tukizoeana polepole polepole hadi akakuwa rafiki kweli na ndugu yetu kwa unani, kwa kifupi.
Asante sana. Batu wenye wanatufuata wanataka basikie on behalf of the whole team, kitu gani unaweza bambia about Eric kizuri, like uzuri wake?
Eric kweli siwezi sema Eric ni mbaya kweli. Eric ni mzuri kutokana ni mtu wa utaratibu, ni mtu mwanasikiliza watu na ni mtu mwenye hachukii mwenzake. Ukimwambia neno kweli iko tayari kuisikiliza. Haiko kama wenzake. Kuna wengine wanabisha maneno yenye captain anaongea ama mwingine mjore kama anatafuta kuongea iko, lakini yeye iko tayari kweli kushuhudia ile maneno yenye unaongea hapo. Ndio maana tunampenda sana kweli, na hakuna siku tutamsahau maisha yetu. Wenye wananifuata kweli, mkionyesha upendo kama huu, tumeonyesha upendo hapa sababu si tulimpenda kama joueur wetu, na baendelee kupendana Wengine wenzangu.
Thank you. Justice for Eric.
Yeah.